Ili twende, ndio maana mimi nimebeba yote na kusema nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa mimi, Mungu anisamehe, Watanzania nisameheni. Asanteni sana.
Binafsi hiki kitendo cha baadhi ya wananchi kushangilia, nasema ni baadhi kwa sababu isije kajulikana au ikaonekana kwamba ni Kongwa nzima ndio wameshangilia. Ni kisehemu kidogo sana cha kijiji ambacho vijana wamejitokeza kushangilia, na kwa kweli ni kitu ambacho kwanza kimetushangaza. Kwa hali ya kawaida wa Tanzania na mila za Kitanzania, hili jambo linamshangaza kila mmoja kwamba imewezekanaje mtu anashangilia kifo. Tunafahamu watu unaweza kuwa na maadui, yeye amekuwa ni mwanasiasa, ametumika miaka mingi, hawezi kukosa maadui. Lakini hatukutegemea kwamba wanaweza kuwa na adui ambaye hata akifa anaweza akashangilia. Mimi binafsi imenisononesha sana. Lakini nadhani baada ya kumhifadhi ndugu yetu tutapata nafasi ya kwenda kuongea na vijana wale na jamii ile, kuonesha kwamba ule sio ustaarabu wa Kitanzania na ni utamaduni ambao hatujawahi kuuona Tanzania. Ni jambo limetusikitisha sana, na mimi niwaombe sana Wanakongwa watulie, wavumilie, wawe watulivu kipindi hiki mpaka tutakapomhifadhi ndugu yetu.
Huyu mke wangu ni daktari wa binadamu, na huyo kijana wetu wa kiume huyu naye anasomea udaktari wa binadamu huko China. Mama, umenivumilia sana. Kama mnavyojua, nilipata challenge kubwa sana ya kuugua, na mama huyu alisimama kidete. Hata nilipokuwa kule India ICU, kuna wakati alikuwa analala hapo pembeni ya kitanda changu masaa 24 amekaa kwenye kiti. Nilikuwa naumwa sana kiasi ambacho kwa kawaida mtu haruhusiwi, mtu asiyekuwa ni mhudumu wa hospitali ile, kwa maana ya wodi ile maalum, akakaa mle ndani, lakini ilibidi yeye aruhusiwe kukaa mle ndani na mimi akilala kwenye kiti masaa 24 kwa siku kadhaa. Ulipata taabu sana. Lakini kwa sababu ni daktari pia amekuwa ni daktari wangu muda wote, ndio maana mnaniona hapa vile nilivyo. Hakika wewe ni mke mwema. Lakini kwa kukopa maneno ya Dr. Mpango, asante sana kwa kunipa raha.
Hatujasikia mheshimiwa, hatujasikia huku nyuma.
Nakushukuru maana hata suti ya leo umeninunulia wewe. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, bila kuwapotezeni muda zaidi, naomba shukrani zote hizi tumpelekee Mungu wetu kwa rehema zake na neema zake. Kwaherini ndugu zangu, Mungu awabariki sana nyinyi wote, enendeni kwa amani.